Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na kama ni mara kwa kwanza kuingia hapo, usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki. Na leo nitawafundisha namna kupika chipsi hizi ama viazi hivi bila kutumia mafuta mengi. Kwa kwanza na viazi vinne ambavyo ni vikubwa tu kiasi, nikaanza kukata slice kama hivyo, vyembamba tu kiasi, lakini visiwe vinene, kisha visiwe vinene. Vikate tu vyembamba vyembamba kama hivyo. Baada ya hapo vitakuwa kama hivyo, muona vyembamba design kama hiyo. Weka frying pan yako ipate moto, nyunyiza mafuta vijiko viwili vya chakula na uanze kupanga viazi vyako katika frying pan yako ambayo ina moto kiasi. Panga kama hivyo, na mafuta nimewambia tumeweka vijiko viwili. Unaweza ukakaanga kwanza vitunguu maji alafu ndo uweke viazi vyako, lakini sio lazima kuweka na haina umuhimu wote kama huna, lakini kama unayo inapendeza zaidi. Baada ya hapo panga vizuri kama hivyo na ufunike kwa takriban kama dakika 2 mpaka 3. Baada ya hapo zitakuwa kama hivyo, juu zimelainika. Zikishalainika kama hivyo, utageuza sasa. Hakikisha hukorogi mara kwa mara, otherwise viazi vyako vitakatika katika vyote na havitafaa. Kwa hiyo hakikisha unakoroga hivyo mara moja, kugeuza tu chini juu na ufunike. Kama unavyoona hapo, nitafunika dakika moja na zitakuwa tayari kama hivyo. Zimepata kala nzuri na ziko tayari, zimeiva vizuri sana. Kisha vimeiva kwanza. Nimechukua mayai mawili nikaweka pilipili manga kiasi pamoja na chumvi kwa ajili ya ladha, alafu nitachanganya vizuri na kuanza kunyunyiza katika viazi vyangu. Hakikisha kila kona panapata yai ili wakati unageuza zisije zikawa tunajitenga viazi pamoja na mayai. Utafunika kwa muda wa dakika 2 hivi ama mpaka mayai yakauke kama hivyo, na utageuza. Yani hii haina process wala kusema sijui na hamu ya chips afu siwezi kupika kwa sababu sina mafuta. Pika tu vizuri kama hivyo na unapata chips zako zikiwa nzuri sana. Ukishageuza vizuri hivyo na ufunike tena kwa dakika moja ama sekunde 30 na itakuwa tayari. Utatoa tu, utaserve vyovyote utakavyopenda. Yani ni tamu sana na zinashibisha vizuri na zina taste nzuri, lakini kama hutopenda kuweka spice ambayo nimeweka pale ambayo ni pilipili manga, sio lazima usiweke, achana nayo. Na kama unavyoona hapo iko tayari, ni laini na imeiva vizuri sana. Kama ukiwa umependa video hii, usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya, na usiache kulike, comments na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Kama unavyoona hapo ni tamu sana na imeiva vizuri, bado moto moto. Usisahau kunifollow George's Kitchen, Instagram, TikTok, YouTube. Na watakia siku njema, bye bye.